Kuwa na neno mchana, ibada ya asubuhi, na tukaona sababu ambazo zinafanya watu wasiwe na shukurani. Why people don't give thanks. Na sababu ya kwanza, sasa tumeingia katika neno. Karibuni sana, Mungu awabariki wote kwa sababu ya kipindi hicho ambacho tumekuwa nacho. Leo asubuhi tukaona ya kwamba sababu moja inafanya watu wasiwe na shukurani ni ile hali ya kujipimanisha, ile comparison, unajipimanisha na mwenzako. Nataka nikwambie, lazima patakuwa na mtu aliye zaidi yako. Lazima patakuwa na mtu aliyebarikiwa zaidi yako. Lazima patakuwa na mtu ana gari nzuri kukuliko. Lazima patakuwa na mtu ana nyumba nzuri kukuliko. Lazima patakuwa na mtu aliyebarikiwa kukuliko. Kwa hivyo usikubali roho ya comparison, na hiyo sitairudia, maana hiyo ujumbe tutatumiwa na tutaiona. Na pia nikasema jambo lingine linafanya watu wawe na moyo wa kutoshukuru ni ile roho ya ulafi, the spirit of greed. Na hiyo roho ya ulafi, Mungu atusaidia Wakenya, tuko nayo sana. Ndio inafanya kuwe na ufisadi, ile ulafi. Watu wanarundika mali ambayo hata wakiishi miaka ingine 100 haiwezi kaisha. Spirit of greed, roho ya ulafi huwa inasema ya kwamba kila kitu ni chako na mwingine asipate chochote. Bwana atukomboe na hiyo roho ya ulafi kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Hata roho ya ulafi utaiona watu wakienda kula. Sijui kama ilikuwa hiyo harusi, maana unfortunately sikuweza kufika reception kwa sababu ya wageni walikuwa na program nyingi, lakini utakuta tukienda katika mankuli ile roho ya greed, na nikasema asubuhi unakuta mahali watu wanaserve soda, maji, chai, juice, uji na supu, lakini ile roho ya ulafi inafanya mtu achukue zote. Anachukua soda, uji, supu, nini yote anaweka pale. Anachukua nyama kama vipande 6 anaweka. Anaweka ugali, anaweka nini, na zingine anashika mikono. Amebeba na sahani, na hii mkono iko na mahindi 3, na hii iko na chapati kama 5, na sahani ameweka katikati. Huyo mtu kile kinamsumbua ni roho ya ulafi. Haleluya. Roho ya ulafi, spirit of greed, roho wa ukoroku. Ile inakuonyesha kwamba hautosheki, na yeyote ana roho ya ulafi hawezi akawa na sababu ya kumshukuru Mungu, maana chochote Bwana amefanya kwake hakitoshi. Bwana atukomboe na roho ya ulafi kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Nasema mtu aseme amina. Praise the Lord. Na pia leo kwa hii ibada nataka tuangalie mambo matatu na Mungu atatusaidia. Na leo asubuhi wacha niguze kitu. Tulisema ile roho ya kukompea. Israeli siku moja walisema hatutaki Mungu awe mfalme wetu, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Na Mungu akawaambia mfalme atachukua watoto wenu wawe watumwa wake, atawalipisha kodi, atawafanya wafanyikazi wa watoto wenu wataenda kwa shamba yake. Na Mungu akamwambia Samueli, enda waambie, kwa sababu amejichagulia mfalme, watakapoteswa na kulia, mimi Mungu sitasikia kilio chao. Na nikaona hata hapa kwetu taifa letu la Kenya, maybe wengi wetu hata tukienda kufanya uchaguzi hatuombangi Mungu. Kutoka wacha kiongozi, watu wengi huwa wanaona president. Wachana tu na hiyo, kuja hata hapa mashinani, viongozi ambao tuko nao, ambao wengi wanatutesa, huwa hatuombi. Mungu akamwambia Samuel, mimi ndiyo kiongozi na mfalme wao. Na akamwambia, we hawajakukataa wewe Samuel, wamenikataa mimi. Na Mungu akamwambia, watakapolia mimi Mungu sitasikia kilio chao, kwa sababu wamejilinganisha na mataifa mengine. Haleluya. Ukijilinganisha na jirani wako, Hautaona sababu ya kumshukuru Mungu. Praise the Lord. Utaona jirani ana nyumba nzuri, jirani watoto wake wanasoma shule nzuri, jirani wako na maisha mazuri. Ni lazima kila mmoja ajifundishe ya kwamba mahali niko nitajifundisha kumshukuru Mungu, maana mahali niko sio mwisho, ni mwanzo wa mahali Bwana ananielekeza. Naomba Bwana tukomboe na roho ya ulafi. Bwana tukomboe na roho ya kujilinganisha. Haleluya. Bwana tukomboe na roho ya kukosa shukrani kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuone roho ingine inafanya watu wasimshukuru, inaitwa roho ya kiburi. Roho ya kiburi, spirit of pride. Kila mtu aliyejawa na kiburi, kiburi ni nini? Kiburi ni kuwa umejawa na wewe mwenyewe. Pride is being full of yourself. Kiburi ni ile roho ya focusing on myself. Mtu aliye na kiburi anajiangalia yeye mwenyewe, macho yake yanalenga yeye mwenyewe. Mtu aliye na kiburi huwa anaona he or she is his own provider. Haoni haja ya Mungu. Praise the Lord. Anaona bidii yake, anaona connection zake, anaona favor yake, anaona hekima yake na maarifa yake. Kila mtu aliye na kiburi huwa anasema ya kwamba ushindi nilionao haujatokana na Mungu. Haleluya. Biashara kusimama sio Mungu. Watu ambao wako na kiburi wana nafasi ndogo sana ya Mungu maishani mwao. Hebu tuende katika Jeremiah chapter 9, Jeremiah sura ya 9 pale katika mstari wa 23. Roho ya kiburi. Ukiona watu walio na kiburi, ukiona watu ambao hawana sababu ya kumshukuru Mungu, wamejawa na kiburi. Leo nataka nikuambie na nikukumbushe mpendwa, ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Na nikasema asubuhi niliona wiki hii kuna namba mbili nilitoa kwa simu yangu kwa uchungu sana. Watu ambao nilikuwa nina communicate nao, but now they are dead, now they are not there, wameondoka. Na unaona ya kwamba kuna namba ume expunge kutoka kwa simu, watu ambao unajua, watu ambao unawaelewa, lakini wameondoka, hawako tena. Ha? Na kwa hivyo una kila sababu ya kuangalia Bwana. Sio ulinzi mzuri Baba, sio kukula kuzuri. Bwana ni uaminifu wako umesimama nao. Nilipokuwa ninaangalia hiyo harusi na nikaangalia hata wale wadada wa hapa, wengine wandugu wa hapa, wengine najua wanapitia katika hali nzito maishani, lakini wamejisacrifice, hata ile kupima nguo, hata ile kusimamia. Najua si ati Pastor John alikuwa na pesa, lakini Mungu amekuja, Mungu ameshuka. Hiyo ibada kama hiyo, nikaona hata kiwango cha kushikanishwa na Archbishop, it is a very high level. Praise the Lord. Is that not a high level? It's a very, very high level. Kuona ya kwamba Baba Askofu Mkuu ndiye anaunganisha hiyo ndoa na kufanya hiyo ordination. Let me tell you, tuko na kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Bwana ulisimama na hiyo ibada, mambo yote yakaenda seamless, yakaenda vizuri. Bwana akasimamisha hali ya anga, Bwana akapeana magari, Bwana akapeana order nzuri, utaratibu mzuri. Wapendwa, tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Nataka uniwekee kwa Kiswahili Jeremiah 9, Jeremiah 9:9, sio 29:9 and verse 23. Kila mmoja aliye na kiburi hawezi akawa na sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu weka Kiswahili. Kila sababu inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Kwa hivyo kuna watu ambao wako na hekima, kwa sababu wamejawa na hekima hawaoni Mungu maishani mwao, wanaona hekima yao. Nataka nizungumze na watu walio na hekima kwenye ibada hii kwa jina la Yesu.
Hata kama uko na hekima namna gani, uwe na nafasi ya Mungu maishani mwako. Nasema uwe na nafasi ya Mungu maishani mwako. Bwana asifiwe. Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Aha. Na mwenye nguvu. Kuna watu wako na misuli, wako na academic power, financial power. Siku hizi kwanza watu sasa wanaongea habari ya power of connection. Ukitisha mtu anakuuliza, do you know? Hey, anakuambia you need to know people. Wewe unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni bibi ya nani? Unajua mimi ni bwana ya nani? Ile power of connection. Praise the Lord. Wangapi wako na namba ya OCS wa hapa? Najua Pastor Frank ako nayo. Praise the Lord. Mwenye kwa na namba ya OCPD, hata kama uko na hiyo namba, tafadhali uwe na nafasi ya Mungu maishani. Nasema uwe na nafasi ya Mungu maishani. Najua kuna vile unaweza tishwa utoe namba ya DCI Kiambu yote. Ha? Uwe na namba ya DCI ambaye anasimamia region ya Rift Valley. Wewe ni untouchable, wewe hauwezi guzwa. Lakini nataka nikwambie, hata kama uko na namba ya Farouk Kibet, hata kama uko na namba ya Moses Kuria, uko na namba ya Kindiki Kithure, uko na namba sijui ya nani, kuwa na nafasi ya Mungu maishani mwako kwa jina la Yesu. Na kuomba tu, najua hiyo ni nguvu. Kuna watu wakiona hiyo namba watakimbia, watatoroka hiyo namba. Lakini hata kama uko na hiyo namba, jameni, usijisifu kwa sababu ya nguvu zako. Usitisha watu kwa sababu uko na hiyo namba. Haleluya. Tena inasema wala tajiri. Najua hapa kuna matajiri. Praise the Lord. Kuna matajiri. Ukitaja 1,000 anasema unamwaibisha. Najua pana matajiri hapa wamenyamazia utajiri wao, wana pesa, wana mashamba, wana mataito 50 na 40. Lakini wewe Biblia inakwambia usijisifu kwa sababu ya utajiri wako. Praise the Lord. Maana tajiri asiye na nafasi ya Mungu atajisifu kwa sababu ya utajiri wake. Praise the Lord. Mahali ambapo anaenda anamwaga title, anamwaga pesa, anauliza wewe unajua mimi ni nani? Do you know who I am? Pesa anazo, utajiri anao, lakini neno la Bwana linasema asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Hebu endelea hapo. Asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali sikia, ajisifuye na ajisifu kwa sababu ya hili jambo, ya kwamba ananifahamu mimi, Mungu anasema, na kunijua, na ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Praise the Lord. Ungependa kujua yale mambo ambayo Mungu anapendezwa nayo? Anapendezwa na watu ambao wanajisifu kwa sababu yake. Hawajisifu kwa sababu ya nguvu zao, hawajisifu kwa sababu ya utajiri wao, hawajisifu kwa sababu ya power yao, connection. Mimi ni manager, ha? Mimi nina hekima, mimi nimesoma. Praise the Lord. Kwa hivyo kiburi kinazuilia watu wawe na shukrani. Haleluya. Kiburi cha kile uko nacho, kiburi cha urembo wako, kiburi cha nguvu yako, size ya mwili, ile intimidating figure. Ha? Uko mkubwa, uko na afya, uko na shamba. Kiburi cha kabila. Hapa Kenya, Bwana tukomboe na roho ya ukabila kwa jina la Yesu. Na ninaona tumaini. Niliona wakati mtoto wetu alikuwa anaenda shule, nikatembea maofisi kadhaa ya serikali ya Ministry of Education kule Kasarani, Nyayo House, Kiambu, Limuru, na nikaona kuko na tumaini kwa sababu ya hawa vijana wetu ambao ni wadogo. Unaona hawa Gen Z wako na their good side of their life. All those offices mahali nilienda, sijui ilikuwa aje, nilikuta vijana wadogo sana wa 20 years, I mean, wa 25, 20, wote walikuwa chini ya 30. Sidhani walikuwa above that.
Na hizo ofisi zote nilizoenda, hata nakumbuka moja Nyayo House, hao vijana walikuwa kama vijana sita wamekaa, wote wanaongea Kiswahili. Na nilipopeana zile barua, mmoja akasema kwamba shughulikia msaada haraka sana. All those offices, hakuna mahali niliitishwa hata ndururu. Praise the Lord. Hey, majenzi mlio nyumbani katika jina la Yesu, hallelujah. Gen Zs in the house of God. Kuna tumaini kwa hawa vijana wetu hawa wadogo. Hawa wadogo naona watabadilisha nchi yetu. Hawa hawana haja ya ukabila. Ukabila uko na sisi ambao ni wazazi. Ati I want to know your second name. Ha? Nataka nijue jina lako la pili. Nilipoenda kule Limuru, hata wakanisaidia haraka, nikaenda Kiambu wakanisaidia haraka mpaka nikarudi, nikakuta mama ambaye alikuwa ni mzee kiasi ambaye alikuwa ni kama supervisor. Nikamwambia I'm so encouraged, mpaka nikaweka kwa mitandao, I'm so encouraged ya kwamba nimekuta vijana wadogo sana na wanashughulikia watu haraka sana, hawaitishi hongo, hawaulizi nini, very very quickly. Bwana atukomboe na roho ya ukabila kwa jina la Yesu. Hey, nasema tukombolewe na roho ya ukabila wazee. Wale ambao tumeendelea tukombolewe na ukabila kwa jina la Yesu. Anayejisifu asijisifu ati yeye ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu wa Kiambu. So what? Mimi ni Mkalenjin wa kule Turbo. So what? Bwana haangalii kabila, Bwana anaangalia moyo. Praise the Lord. Mimi ni wale wa Turkana wanaiba ng'ombe. So what? Hata ukiwa cattle rustler, so what? Bwana haangalii kabila lako. Bwana anaangalia moyo. Nasema Bwana anaangalia moyo. Sisi ni Wajaluo ambao wamesoma, so what? Mkisoma nini? Hey, hallelujah. Hata Wajaluo ambao hawatembei na magari madogo, wanatembea na magari makubwa. So what? Bwana haangalii kabila, anaangalia moyo. Psychologist Grace, najua wewe ni Meru. Umesema oh, sisi ni Wameru. Hapana, sisi ni watoto wa Bwana. Sisi we are daughters and sons of the living God. Atakayejisifu ajipiga kifua, ajipiga kwa sababu anamjua Bwana kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Roho ingine ndio nimalize tuombe, ambayo inafanya watu wasiwe na moyo wa shukrani. Hebu niweke Psalms 103 and verse 2. Ni roho ya kusahau. Hebu niwaambie, mtu mmoja alisema ya kwamba Wakenya ndio watu wako na shortest memory. Kusahau haraka, kusahau haraka. Mnaona hata hii uchaguzi tunaenda, tunaona watu wanasema watatoa watu wengine waweke watu wengine. Bwana atulinde tufikishe 2029, 2030. Tena yule aliyewekwa itakuwa ni wimbo wa kumtoa. Tunasahau haraka sana. Kile kitu kikifanyika, we forget too quickly. And the Bible says, e nafsi yangu umhimidi Bwana na usisahau fadhili zake zote. Praise the Lord. Yani, do not, my heart, do not forget the benefits of the Lord. Ukiwa mtu wa kusahau baraka za Bwana na wema wa Bwana, my friend, hautakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Wengine already hata tushasahau kutoka Januari yale mambo ambayo Bwana amefanya. Tushasahau watu wamekufa na floods, tushasahau watu wametekwa nyara, tushasahau ya kwamba watu wamekufa na moto, watoto wamekufa na moto. Tushasahau wengine tulikuwa tunaomba kazi, Mungu ametupa kazi. Tushasahau tulikuwa tunaomba Bwana atufikishe katikati ya mwaka, tumefika katikati ya mwaka. Usisahau fadhili zake zote. Na Kiingereza inasema do not forget the benefits of the Lord. Hallelujah. If kama wewe ni mtu wa kusahau mazuri ya Bwana, hautakuwa na nafasi ya kushukuru Mungu, maana wewe ni mtu wa kusahau haraka. Na ninakuomba kwa jina la Yesu, hata wengine wakati ambapo mnakosana na mtu, angalia uzuri wa ule mtu. Watu wengine wanasahau haraka sana.
Niliona hata wengine, naona watu wengine wakikosana wanaanza kushambuliana kwa Facebook. Ni makosa sana. Narudia, ni makosa sana. Wewe ukiwa umeokoka unashambulia mtu mwingine kwa mitandao. Nikikukosea kuja kwangu, haujazuiliwa. Kama siko tayari kukupokea, kuja na chief ama kuja na polisi. Aandae kikao katikati ya mimi na wewe na tutaweza kuongea. But it is very bad kushambuliana kwa mitandao. Ni vizuri tukikosana na wewe my sister, at least ninaangalia tangu tuanzane, hakuna kauzuri kadogo ushawahi nifanyia kanaweza fanya nikuvumilia. Hakuna. Utaangalia uone hakuna mtu hana uzuri na ubaya wake, lakini Biblia inatukumbusha don't be too quick to forget the benefits of the Lord. Praise the Lord. Usisahau ya kwamba kuna kauzuri Bwana amefanya. Ndio saa hii kuna maombi Mungu hajajibu, lakini angalia yale ambayo yeye mwenyewe amejibu maishani mwako. Do not forget all his benefits. Bwana ako na benefits nyingi. Hallelujah. And forgetfulness, it is the careless act of failing to remember. Wewe mwenyewe unasema I choose not to remember. May the Lord God remind us again. Bwana atukumbushe tena. Bwana alikumbushe tena kile ambacho Bwana amefanya. Tangu uingie Nairobi, angalia yale mambo ambayo Bwana amefanya maishani mwako. Before you begin kuona kile Bwana hajafanya, look at what God has done for you. Roho ya kusahau kwa haraka, watu ambao wanasahau kwa haraka. Roho ingine, Philippians chapter 2 verse 14, inaitwa roho ya complaining. Hey, complaining. Kama kungekuwa na mashini zimegunduliwa na ziwekwe kwa moyo, kwa moyo, acha mdomo, kwa moyo. Hata saa hii vile hii ibada hii inaendelea, kuna watu wanalalamika saa hii. Ikiwekwa kwa moyo itarekodi malalamishi, malalamiko. Ha? Watu kulalamika, kulalamika. Philippians chapter 2 and verse 14, Wafilipi 2 na mstari wa 14. Complaining inaitwa it is vocalizing your dissatisfaction. Ni ile kuweka kutoridhika inakuwa ni sauti sasa. Complaining. Kitu kikifanyika kidogo sana, complain. Jambo limefanyika kidogo sana, complain. Hata hii baridi labda kuna watu wanalalamikia Mungu. Mungu, mbona umeifungulia yote? Si Mungu ungefungulia kidogo kidogo. Mungu si ufungulie ingine kesho ama usiku tukilala. Complaining. Mvua ikinyesha complain. Jua ikiwaka complain. Kuna watu wakipata na kashida kadogo complain. Mtoto amegojeka complain. Nyumba haijaribika complain. Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo nini? Manunguniko wala mashindano. Hata mashindano ni kama hiyo kwa comparison tumeona. Ukiwa katika hali ya kushindana hauwezi ona sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu kila wakati when you are in comparison you always see inadequacy. Unaona kutokamilika, kutotosheka, unaona kupungukiwa. Bible inatukumbusha wapendwa ya kwamba tuyatenda mambo yote pasipo na kulalamika. Haleluya. Watu wengine Sunday wakiamka wanakuta ni Sunday wanalalamika. Hayo hii sasa inafika haraka namna gani? Kulalamika. Ni wakati wa kutoa, kulalamika. Ni wakati wa kwenda shule, kulalamika. Wakenya pia sisi ni watu ambao we are habitual complainers. Kuingia nani tunalalamika. Tuchague nani kulalamika. Mambo hatupatii mpaka viongozi kamuda tunaanza kulalamika. Bwana nikomboe na roho ya kulalamika. Nasema Bwana nikomboe na roho ya kulalamika. Haleluya. Na unapolalamika macho yako yanahama kwa kile kizuri Mungu amefanya, unaanza kufocus on what is wrong.
Our eyes shift on the positive, from the positive inaenda kwa negative, na tunaanza kuona kile ambacho Bwana hajafanya. Praise the Lord. I urge you brethren, na wasihi kwa jina la Yesu ya kwamba tusio watu wa kulalamika kila wakati. Can I tell you something? Sio jambo lolote ambalo linafanyika ndio uaibike. Nataka ukienda nyumbani, there is a story in the Bible ambayo sitasoma because of time. Enda usome Acts of Apostles chapter 13. Hadithi hiyo inasema siku moja Paul na Barnabas walikuwa wanaenda on their second missionary journey. Walipoenda katika town moja, enda usome, wakakuta mtu ambaye anaitwa alikuwa ni governor wa hiyo city na personal assistant wake anaitwa Bar Jesus ama Proconsul. Utaenda usome hiyo hadithi. Walipotaka kuhubiria yule governor, Biblia inasema they encountered a hindrance, wakakutana na kizuizi. Yule Bar Jesus akawakataza wamuone governor. Sasa hiyo si ni kizuizi? Watu wengi wakifika mahali waone kizuizi, badala waamini Mungu mlango ufunguke, wanaanza malalamiko. Hata mambo mengine ya kifedha, jameni, unapata ka financial difficulty kidogo, ndio Mungu ajidhihirishe, lakini badala tuamini Mungu mlango ufunguke, tunaanza kucomplain. Praise the Lord. Unajua Bible inasemaje? Wakati yule jamaa anaitwa Proconsul ama Bar Jesus akawazuilia Paulo na Barnabas kumuona governor wa hiyo town. Biblia inasema walipokatazwa, Bible inasema Paul akiwa amekaza macho na ujasiri, hey, akamwambia yule jamaa, wewe ni adui, an enemy of righteousness. Wewe ni adui wa msalaba na adui wa utakatifu. Wewe leo ninaomba na ninaamrisha ya kwamba utakuwa kipofu kwa muda, na baada yake macho yatafunguka na utaamini Mungu ambaye tunamwamini. Praise the Lord. Ukisoma hiyo, enda usome Acts of Apostles chapter 13, usome hiyo yote. Yule jamaa akawa kipofu. Alipokuwa kipofu hakuona, na alipopofuka akajisubmit kwa Mungu wa Paulo na Barnabas, mpaka yule gavana ambaye alikuwa amezuilia wamuone yeye akaamini na akapokea Yesu, akaamini Mungu wa Paulo na Barnabas. Sio kizuizi chote ni cha kukuaibisha. Vizuizi vingine ni uone uaminifu wa Mungu. Haleluya. Jambo lingine linakuja inconvenience, ni uone uaminifu wa Mungu. Lakini watu wengi wakizuiliwa kidogo, oh, wanaanza kucomplain. Gari inaenda inatoboka miguu, wanaanza laana, wanaanza, kwa nini Mungu hakunionyesha? Kwa nini nini? Jameni, Bwana nikomboe na roho wa manunguniko. Yatendeni mambo yote wala bila pasipo nini? Manunguniko wala mashindano. Praise the Lord. Bwana niondolee roho ya kunungunika. Na ukisoma, hebu andika hiyo wende usome Wakorintho wa kwanza 10:10, 1 Corinthians 10:10, maana nataka niombe sasa. Na pia hiyo roho ya kunungunika ilifanya Waisraeli wengi wakati wa jangwani wakafa walipoanza kulalamika, wakileta wa chakula wanalalamika, wala msinungunike kama wengine wao. Yes, walivyonungunika wakauawa na mharibifu. Unajua walinungunika nini? Chakula ikija wananungunika, wakiona kizuizi kidogo wananungunika. Chakula imechelewa, mana imechelewa, wananungunika. Hii chakula sio kizuri, afadhali tungerudi Misri, afadhali tungeenda kule, kule kulikuwa na chakula kizuri na nini, tulikuwa tunakula malenge na watermelon na nini. Biblia inasema wengi wao wakafa kwa sababu ya roho inaitwa the spirit of grumbling and complaining. Praise the Lord. Inaondoa macho yetu from what is good, inaweka on what is negative. Finally, the spirit of self-pity. Woi, self-pity. Mimi ni bure, mimi ni wale watu ambao ni bure, mimi ni wale watu ambao hawatambuliwi na Mungu, Mimi ni wale watu ambao Mungu hana haja na wao. Ukisoma Numbers chapter 13,